Maadhimisho ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo kilele chake yanafanyika tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2018 yameadhimishwa kwa shughuli mbalimbali katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Katika kata tano za jiji la Mbeya, yani Iyunga, Itende, Kalobe, Iwambi na Nzovwe, wao wamefanya shughuli zao katika chuo cha Biblia TAG kilichoko Kalobe jijini Mbeya. Baadhi ya vijana ambao wameshiriki shughuli hizi za usafi wanazungumziaje juu ya mambo ya usafi katika jiji la Mbeya?
Kwa majina naitwa Paulina Jackson, ni katibu hamasa la Chipukizi wa vijana kata yetu ya Kalobe. Maadhimisho ya Mwalimu Nyerere, cha kwanza kabisa tunamuenzi baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pili, tunaazimisha maadhimisho yake kwa kukumbuka uwepo wake yeye baba yetu wa taifa. Alifanya kazi nyingi sana enzi za uhai wake, na ndio maana mpaka hivi leo tunaazimisha. Na kwa siku yetu ya leo tunaazimisha kwa kufanya usafi sehemu mbalimbali, kwa kusaidia usafi kama mnavyoona tuko hapa chuoni tunafanya usafi. Naambia vijana kwanza kabisa wafanye kazi, wasibweteke, wasikae tu majumbani. Na pili wasisubiri ajira, wajiajiri wenyewe.
Kwa majina naitwa Ezekia Gideon Kanjeru, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Nzovwe. Sisi kama vijana tumeamua kuadhimisha miaka hii kwa ajili ya kumuenzi baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kufanya usafi katika eneo hili la chuo cha Biblia kilichopo kata ya Kalobe. Kwa hiyo sisi kama vijana tumeamua kushiriki kwa pamoja ili kumuenzi baba yetu.
Kwa majina naitwa Obi Mwakasagule, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Iyunga. Leo sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaazimisha miaka 19 ya mwasisi wetu wa chama chetu cha Mapinduzi kwa kumwenzi kwa vitendo. Na ndio maana tumeweza kuchagua kwenye chuo cha Biblia hapa kuja kufanya usafi na mambo mengine mengine ambayo tunaoendelea kuyafanya hapa chuoni tukishirikiana na wachungaji, kwa sababu sisi vijana tumeweza kujitolea kazi ambayo sasa sana sana nguvu yetu ya Chama cha Mapinduzi ni kufanya kazi ambazo watu wanaziona, sio kufanya kazi kwa maneno. Tunataka watu waamini Chama cha Mapinduzi kipo na kinasikiliza shida za watu mbalimbali.
Kwa majina naitwa Felisa Jairosi, ni katibu wa umoja wa vijana kata ya Kalobe, na sisi ni umoja wa vijana ambao tumeungana kata tano, ambao ni kata ya Iwambi, kata ya Kalobe, kata ya Nzovwe, kata ya Iyunga na kata ya Kalobe yenyewe ambayo ndio kata mwenyeji. Katika kuadhimisha haya maadhimisho ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sisi kama vijana tumejikita kufanya shughuli za kijamii sehemu mbalimbali, na tukaonelea ni vyema tukaja kutembea kuja kufanya usafi katika hiki chuo cha Biblia ambacho unajua ni watu wengi huwa wanatazama taasisi tofauti tofauti, lakini sisi tukaona kwa jicho la pili kwamba ni vizuri tukatembelea hata hapa maeneo haya ya watumishi wa Mungu, tukaja tukajumuika nao, tukafanya nao usafi maeneo yao mbalimbali. Kwa sababu unajua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunapokuwa tunamwenzi, yeye alikuwa ni kiongozi wa watu, alikuwa anashiriki hizi shughuli za kijamii mbalimbali. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa haoni aibu kupanga foleni na wananchi wake, lakini na sisi kama vijana ambao tunakuwa tunamwenzi ni lazima tukubali kufuata nyendo zake alizokuwa anazifanya yeye. Kwa hiyo ndio sisi tuko maeneo haya, kama unavyoona vijana wanakuwa na wanashiriki shughuli mbalimbali maeneo haya hapa.
Jina langu mimi naitwa Asumini Mwasukama, ni mwanafunzi katika chuo hichi, niko mwaka wa pili. Hizi shughuli ambazo wanazifanya hawa vijana wa Chama cha Mapinduzi ni nzuri, tumefurahishwa nazo. Naona kwamba ni jambo ni zuri ambalo wameliamua na kulifanya na kuja kuweza kufanya kushiriki baadhi ya vitu ambavyo wamefanya mahali hapa. Tumeona kwenye usafi wamefanya, ni jambo zuri.
Naitwa Suzana Mpunji, katibu wa vijana kata ya Iwambi. Siku ya kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Nyerere tunajaribu kukumbuka mambo yale ambayo alikuwa anapendelea kuyafanya Mwalimu Nyerere, yakiwemo usafi na pia kucheza bao. Bao ilionekana ni mchezo ambao alikuwa anaupendelea sana.
Mimi naitwa mchungaji na mwalimu Salustian Mkangala, ni kaimu mkuu wa chuo. Kwa tukio hilo la wanachama wa CCM hasa vijana kuja kwetu hapa kwenye chuo cha Biblia na kufanya usafi, tumejisikia vizuri sana Na kwa hilo kwa kweli wametutia hamasa na sisi tuweze kama chuo tuanze kufikiria namna ya kuweza pia kufanya huduma za kijamii maeneo mengine, kwa sababu pia kweli tunahudumia mambo ya rohoni, lakini pia tunatakiwa pia tuguse jamii katika maeneo mengine mbalimbali.
Asante. Kwa niaba ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kata 5 tarafa ya Iyunga, tumekuja hapa chuoni na kitu kidogo. Leo tunaadhimisha Nyerere Day kwa kushirikiana na wenzetu wachungaji wanaoendelea kutulisha neno la Mungu. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuko nyuma kuendelea kuwasupport kwa kile kitu wanachokifanya, kwa sababu na sisi tunaamini kabisa kwamba jambo jema ni pamoja na kushirikiana dini zote mbalimbali bila kujali itikadi zetu za rangi wala vyama vyetu. Kwa sisi kwa hiki kichache tunaomba tuwakabidhi wachungaji wetu ili angalau pale pado kidogo hiki kiweze kuwasaidia, kwa sababu kwa macho sisi ni kidogo sana, lakini kwa Mungu ni kitu kikubwa sana. Ni vijana tumeweza kujitahidi kadri ya uwezo wetu kufanikisha hili zoezi. Asante sana.
Kwa niaba ya mkuu wa chuo napenda kuwashukuru Umoja wa Vijana tarafa ya Iyunga kwa ajili ya moyo wao wa kipekee ambao wameonyesha, nasi tumejisikia kwamba tunapendwa, na ni kweli hao vijana wamedhihirisha kwamba leo kweli wanaadhimisha ile siku ya kumkumbuka baba yetu wa taifa, rais wetu aliyekuwa rais wetu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia wanamwenzi pia au na kumuunga mkono Mheshimiwa Magufuli anayesema hapa kazi tu, maana wamekuja hapa kufanya kazi. Mungu awabariki sana. Sisi kama wachungaji tumejisikia vizuri sana. Tutawaombea muendelee kufanya vizuri, muendelee kufanikisha na shughuli zote za chama mnazoendelea nazo, Mungu aendelee kuwafanikisha ili kuendelea kufanya utawala bora na uongozi wa nchi yetu kuendelea kuwa mzuri. Mungu awabariki sana.